Wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi cha mkoa wa Rukwa ambacho kinajengwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 10 na milioni 7, na mkandarasi anayefanya hii kazi ni Tenda International, kampuni ambayo ni ya kigeni. Na kwa kweli niseme kwamba sijaridhika kabisa na kazi ambayo inafanyika hapa, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali imekwisha lipa bilioni 2 na milioni 100, lakini ukiangalia majengo mengi bado yako katika level ya msingi. Lakini kitu kilichonisikitisha zaidi, nondo zimesukwa kwenye majengo na zimeachwa mpaka zimepata kutu, lakini pia kuna nondo ambazo zimenunuliwa, zimekaa, zimenyeshewa mvua, zimepigwa jua, zimeshapata kutu. Kwa hiyo hata maelekezo niliyotoa kabla ya kuendelea na ujenzi, lazima hivi vitu vipimwe kama bado vina ubora ambao unastahili, vinginevyo viondolewe site na walete vitu vingine kwa gharama zao wenyewe. Lakini kitu ambacho kimenisikitisha zaidi, inaonekana huyu mtu hata alivyopata mkataba inatia shaka, kwa sababu kwanza watu wote ambao wameandikwa kwenye mkataba kwamba ndio watakao kuja kusimamia hii kazi, hakuna hata mtu mmoja ambaye yuko site. Watu wote walioko hapa wameletwa kinyemela bila kushirikisha uongozi wa VETA. Na bahati mbaya sana, nimesikitishwa sana na uongozi wa VETA wa kanda hii, kwa sababu yani anaonekana kama yeye ni mwakilishi wa mkandarasi, kwa sababu hata katika kuendelezea machangamoto yeye amekuwa anaelezea tu changamoto hapa kwamba serikali ilichelewesha hela. Kweli kuna hela zilichelewa kwa kipindi kama cha mwezi mmoja, lakini mimi kwa kazi kubwa kama hii ya bilioni 10 kuchelewesha malipo kwa mwezi mmoja sioni kama ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mkandarasi naye anatakiwa pia awe na hela zake za kufanyia kazi, sio kwamba yani yeye awe na hela sifuri kabisa. Kwa hiyo ukiangalia kwanza sasa hivi kazi ilitakiwa iwe imefikia asilimia 61, lakini mpaka sasa iko asilimia 25, na ukiangalia hela za malipo ambazo ameshalipwa kwa mujibu wa mkataba ni almost asilimia 22. Kwa hiyo yani inaonekana uwezo wake kwanza unatia mashaka, lakini pia inaonekana pia alifanya udanganyifu katika kupata hii kazi, kwa sababu kuna vifaa vingi ambavyo mkandarasi kwenye mkataba ule wakati anaomba kazi alionyesha kwamba anavyo, lakini ndugu zangu waandishi wa habari, tumetembea pamoja, tumeshuhudia havipo. Alisema atakuwa na tani 7 za malori kwa ajili ya shughuli za site, hakuna hata moja. Tumeona hata hizo concrete mix ambazo anazisema, yani nyingine ni kama mavyuma chakavu yamekuja kuwekwa hapa kwenye site, yani hata hayana matairi, hayana, yani yamesimama kwenye ring beam. Lakini kwa ujumla tu ukiangalia kuna usimamizi pia mbovu, kwa sababu kwanza hakuna structural engineer, yani yule mtu ambaye anaangalia majengo na kutoa kibali kwamba sasa endeleeni na hatua. Yani kazi imekuwa ikiendelea, hakuna mtu ambaye anatoa kibali cha kuendelea, hakuna mtu anayepima kujiridhisha na ubora. Lakini kimkataba anatakiwa awepo. Amekuwa anakuja tu kwenye mikutano, lakini hakai hapa au haji katika kupima ile ubora wa kazi ambayo inaendelea. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu, kwanza nitaunda kamati ambayo iangalie huyu mtu ambaye hata vifaa vyote amedanganya, yani vifaa vyote orodha aliyoweka havipo site, watu wote aliosema atakuwa nao kwenye mkataba hawapo. Kwa hiyo nitaunda kamati ifuatilie kwamba alipataje zabuni na kwa nini amedanganya, anasema kwamba ana vifaa wakati havipo. Watu waliosema watakuja watakuwepo kwenye site, hakuna hata mtu mmoja, wale ambao ndio watu muhimu wa kusimamia kazi. Kwa hiyo nitaunda kamati ije iangalie, lakini pia iangalie hata na value for money, kwa sababu ukianza kuangalia bilioni 10 kwangu mimi ni kitu kikubwa, na majengo haya yanayojengwa hakuna gorofa hata moja, yani ni hivi hivi yanaishia hapa. Kwa hiyo nikiangalia majengo mengine ambayo hata tunakuwa tunayasimamia, yani naona hela hizi ni nyingi sana kulinganisha na haya mabanda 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 yanayojengwa, kwa sababu hakuna gorofa hata moja.
Nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia tumshukuru Waziri wa Elimu kwa kutupatia chuo hiki cha VETA kwa mkoa wetu wa Rukwa na hasa hapa Sumbawanga. Chuo kimeanza kujengwa kuanzia mwaka jana na tunatarajia mwaka huu mwezi wa 9 kitakuwa kimekamilika, na kozi ziko nyingi zitakazotolewa hapa, lakini ambayo ni ya muhimu sana ni ile ya uchakataji wa mazao ya kilimo ambayo mkoa wetu ni maarufu sana kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo hasa mahindi, alizeti pamoja na mpunga. Na chuo hiki kitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1600 mpaka 2000 kwa kozi mbalimbali kuanzia zile za muda mrefu na za muda mfupi. Kwa hiyo ni chuo ambacho kitaleta mapinduzi makubwa kwenye eneo hili la mkoa wetu wa Rukwa, kwa sababu kitakuwa ndio chuo cha kwanza kabisa kwa mkoa wetu wa Rukwa.